Njema sana.
Majina yangu yalitambulishwa, lakini nitarekebisha kidogo ili pia iwe fundisho kwa watu wengine tunapofanya utambulisho. Mara nyingi huwa tunakosea majina tunapofanya utambulisho. Jina langu nilitambulishwa ya kwamba ninaitwa Dr. John Musa Kiyenze. Hilo sio jina langu. Lakini pia nilitambulishwa kwamba ninaitwa Mchungaji John Musa Kiyenze, wala hilo sio jina langu. Jina langu ninaitwa John Musa Kiyenze, ni askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ninaitwa John Musa Kiyenze, ni daktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutambulisha majina huwa hatuanzi na title, huwa hatuanzi na cheo. Sawa jamani? Kwa sababu cheo sio jina la nani? Sio jina lako. Ukienda kwenye kitambulisho cha NIDA huwezi ukaangalia kitambulisho cha NIDA umeandikwa Dr. John Musa Kiyenze. Sawa? Au ukaandika kitambulisho kimeandika Askofu John Musa Kiyenze. Hayo huwa ni makosa kwa watu wote karibia, huwa wanatambulisha kimakosa. Kwa hiyo utambulisho huwa hauanzi na title, isipokuwa title inakuwa ya ngapi? Inakuwa ya mwisho, ama cheo kinakuwa cha ngapi? Cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jina langu naitwa John Musa Kiyenze, linaishia hapo. Sasa title ni nani? Ni askofu. Asubuhi ya leo tunakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo liko mbele yetu. Tulilianza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulianza kujifunza somo hili, na leo sasa tunaendelea. Nikasema nitaweka vielelezo zaidi ili watu waelewe. Wiki iliyopita tulijifunza bila kutumia kielelezo, lakini leo Mungu ametusaidia tumeweka kielelezo ili kirahisishe watu kujua na kuelewa nini maana ya tukio hili ambalo liko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwinjilisti Michael, ufuatane pamoja na mimi utanisomea kitabu cha Zekaria. Zekaria ile sura ya 4 ndiyo fungu kuu letu liko mahali pale. Zekaria 4, fungu lile la 6. Soma hilo fungu la 6. Mwinjilisti Michael Ruge.
Zekaria 4 fungu la 6, neno la Mungu inasema, Akajibu akaniambia,
Naam. Akajibu akaniambia, akisema,
akisema, hili ndilo neno la Bwana wa Zerubabeli,
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo, wala si kwa nguvu,
kusema, si kwa uwezo, wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu,
bali ni kwa roho yangu. Bwana Yesu asema nani?
Asema Bwana
Asema Bwana Mungu wetu. Maneno yako hapa juu, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kufikia malengo yetu ya maisha, malengo yetu ya Ukristo, si kwa kutumia uwezo wetu, si kwa kutumia nguvu zetu. Maana tukitumia nguvu zetu, kuna watu wengine humo hawana nguvu. Tukitumia uwezo wetu, kuna watu wengine hapa hawana nini? Hawana uwezo. Kwa hiyo tunasalimisha mapenzi yetu pembeni, tunasalimisha uwezo wetu pembeni na nguvu zetu pembeni, tunakuja tu tukitegemea uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ana upendo sana. Maana Mungu angeruhusu kila mtu atumie uwezo wake, watu wengine hapa wangebaki bila chochote kile. Mungu angeruhusu kwamba unapoingia kanisani unaweza kutumia nguvu zako ama uwezo wako, watu wengine wasingeona faida ya Ukristo, maana hawana uwezo, maana hawana nguvu. Ashukuriwe Mungu wetu atoaye nguvu na uwezo.
Amen.
Kwa hiyo wote tumefichwa ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunapokuja mahali hapa, wote ni kitu kingapi? Kimoja. Tunategemea neema ya nani? Neema ya Bwana. Neema ya Bwana.
Neema ya Bwana itusaidie ili hatimaye tufikie malengo yetu. Tulisema kila mmoja aliyoko mahali hapa anayo malengo, na kama una malengo tulisema andika. Wangapi wameandika? Wangapi wameandika malengo yao? Nyosha mkono nione. Haya, wawili tu. Wawili tu. Haya, sasa wale ambao hamkuweko na wale ambao hawakuandika, kuna wengine walikuwa kutoka mwanzoni pale tulipoanza mwezi wa kwanza. Endelea kuwa na malengo yako hayo. Na mwisho wa somo hili tunakwenda kufanya maombi rasmi. Maombi rasmi baada ya kuelewa hii nguvu, baada ya kuelewa hii nguvu. Baada ya kuelewa hii nguvu kwamba inafanyaje kazi kwa nguvu, kwa nguvu namna gani. Hapa mbele iko picha hapa ya kinara. Hiki kinaitwa kinara cha taa. Taa ngapi?
7.
Taa saba. Hiki ni kinara cha taa saba. Kila mchoro unaoona hapo una kazi yake. Lakini hapa pembeni hapa kuna mti, kuna mti hapa. Huu mti haujachorwa tu mahali hapa kama kujifurahisha, kama pambo, una kazi yake. Kuna mti uko hapo kushoto, kuna mti uko hapo wapi? Kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina kazi yake. Na kuna kiriba iko mahali hapa kulia, kushoto na wapi? Na kulia, ina kazi yake. Na kuna mlija, huu ni mlija unatoka hapa unazunguka mpaka kuja hapa, kuja mpaka hapa juu. Pia una kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yote haya yameandikwa kwenye Biblia na yana kazi yake.
Amen.
Kila kimoja kina nini? Kina kazi yake. Kuna watu wawili wako mahali hapa wameandikwa kwenye Biblia, wana kazi yao. Mmoja huyu hapa kushoto, mwingine wapi?
Kulia.
Ni watu wawili. Mmoja ni Joshua, mmoja ndio nani? Zerubabeli, ambaye umemsoma mahali. Soma sura ya 3 Zekaria. Soma Zekaria sura ya 3. Unaweza kuanzia mahali pale. Zekaria sura ya 3. Wako watu wawili ambao wasimamao mbele za Bwana. Kuna Yoshua na nani? Zerubabeli. Lakini hawa watu wanawakilisha watu wengi, watumishi wa Mungu walio wengi ndani ya kanisa. Soma mahali pale.
Zekaria sura ya 3 mstari
Fungu la kwanza.
fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, kisha akanionyesha Yoshua
Ndiyo. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa nani? Wa Bwana.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Lakini pia kuna shetani amesimama mbele yake wapi? Wa kuume, ili kushindana nao.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana akamwambia, Bwana na kukemea wewe nani? Bwana Yesu asifiwe.
Shetani. Amen.
Nimekwambia mmoja ni nani?
Yoshua.
Joshua, mwingine ni nani? Zerubabeli. Tumesoma mahali pale sura ya ngapi?
Zerubabeli
4 fungu la ngapi?
ya 6.
Ile fungu la 6. Sasa sikia mahali hapa. Yoshua anakabiliwa. Nikaonyeshwa Yoshua amesimama mbele za nani? Rudia fungu la hilo, mtu wa Mungu.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani.
na shetani amesimama mkono wa kuume.
Sasa mnafikiri sasa, unajua sasa ninyi sasa mnafikiri labda hii vita ni ya mchezo mchezo. Kwamba fikiria huyu hapa ni nani?
Bwana.
Ni kuhani.
Kuhani,
Ni kuhani amesimama mbele ya nani? Mbele za Bwana, na malaika yuko mahali pale.
malaika wa Bwana.
Lakini tena akaonyeshwa kulia kwake kuna nani?
Shetani.
Shetani pia yuko mahali pale. Shetani hakuachi hata kama ni mtumishi wa Mungu. Hebu fikiria sasa kwa makini kwamba inakuwaje kama mtumishi wa Mungu Yoshua anasimama tena yuko mbele ya Bwana na bado shetani yeye anafanya nini? Anamfuata tu. Je, mshirika wa kawaida yeye inakuwaje? Mtu wa kawaida yeye inakuwaje? Kwa hiyo hii ni vita. Ndiyo maana watu wanaweka malengo, malengo yao hayatimii, malengo yao hawaoni, na hatimaye sasa wanasema mimi hata sioni chochote, mimi hata sioni chochote, mimi hata sioni nguvu ya Mungu. Kwa sababu malengo aliyoyaweka yeye, alipoweka malengo akaweka tu malengo, mimi nataka mwakani niwe hivi na hivi na hivi na hivi, akaweka malengo yake, halafu akaanza kupika maandazi. Hadumu katika ibada, hadumu katika maombi. Yeye alipoweka tu, alipoandika malengo akaweka, akadumbukiza hapo. Sasa akafikiria Yesu ndio alikuja anasoma malengo, anamkumbusha.
Ndio maana watu wengi hawafikii kabisa malengo yao, na wachache nikwambie, hii ni vita kama vita vingine. Kuhani amesimama mbele za Bwana, shetani anamwandama, lakini bado hata Zerubabeli naye anafanya nini? Anaandama vile vile. Kwa hiyo huyu ni Yoshua, mwingine ni nani?
Zerubabeli.
Zerubabeli. Hawa watu wana maana yake mahali pale, wanawakilisha sasa watu walio wengi ndani ya nini? Ndani ya kanisa, ya kwamba tudumu kumtegemea Mungu. Unapokuwa wewe ni mcha Mungu, bado vita viko wapi? Pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna mzabibu, huu kuna mti niwaambia. Huu mti unaitwa zeituni. Mti wa nini? Mti wa zeituni.
Zaituni.
Sawa? Na huu hapa mti wa nini? Wa zeituni. Kwa nini kuna zeituni huku kulia, kushoto na kulia? Ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zeituni ina maana yake, imeandikwa mahali pale. Naweza pia mafungu mengine hapo. Naweza mkasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mzeituni una maana mbili kwa wakati mmoja. Unawakilisha Mungu, nguvu ya Mungu. Tumeandika hapa mzeituni upande wa kushoto unawakilisha nguvu ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasoma Ufunuo 11 fungu la kwanza mpaka la 6. Soma mahali pale, mtumishi wa Mungu. Soma mahali pale.
Ufunuo 11, neno la Mungu linasema, nikapewa mwanzi kama fimbo,
Ufunuo 11 fungu la kwanza mpaka la 6. Naam. Nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu, ukawapime wanaosujudu, wanaoabudu, ukawapime washiriki. Kuwa mshiriki tu haitoshi, bado tena kuna kupimwa. Kuna kupimwa tena. Tena kuna kuthibitishwa, ukapime hekalu la Mungu. Soma.
na madhabahu na hao wasujuduo humo,
Na madhabahu na hao wanaosujudu hapo madhabahuni. Kwa tunaongea habari ya nini? Ya madhabahu, kusujudu madhabahuni. Ukawapime. Soma, mtu wa Mungu.
na behewa iliyo nje ya hekalu
Lakini behewa iliyo nje ya nini? Ya hekalu, hiyo iache huko huko nje.
uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, wa mataifa miwili
Kwa maana hiyo wamepewa watu wa wapi? Viko vitu vingapi hapa jamani? Viwili. Kuna watu wa wapi? Hekaluni ndani. Hao ndio wakapimwe. Manake hukumu inaanzia kwa watu wa wapi? Wa ndani.
wa ndani.
Ile ya nje iache. Wao wamepewa mataifa. Mataifa wana muda wao na wao, wana sehemu yao na wao. Cha kufanya ndio kusema pale mtu wa Mungu.
Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Sasa niongelee sana mahali pale, askofu pia huu unaoendelea unakuja mpaka huko moja kwa moja. Wamepewa miezi mingapi? 40 ngapi?
42.
Endelea kusoma.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wangapi?
wawili wawili, nao watatoa unabii siku 1260.
Wangapi? Moja, mbili. Soma. Ndio kule kule unabii ambao askofu anafanya nini?
Amen.
Anaendelea nao. Unajua Biblia unafanya huwa inaoana tu yani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema hapana, hapana, hatuyaelewi haya, hatuyaelewi. Ni matamu mno ukiyaelewa. Yana maana mno ukiyaelewa. Ndio maana unaona Biblia inafanya nini tu? Inaoana tu huku na huku. Endelea kusoma, mtu wa Mungu.
Hali wamevikwa magunia.
Yeye ndio wamevika magunia.
Hao ndio ile mizeituni miwili
Hao ndio ile mizeituni mingapi?
miwili.
Miwili, moja, mbili, kulia na kushoto. Nimekwambia mizeituni ile ina maana ngapi? Ina maana mbili. Upande mmoja inawakilisha Mungu mwenyewe, nguvu ya Mungu, lakini pia ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Pia ni watu wa Mungu. Maana watu wa Mungu wako wamefichwa ndani ya nani? Ndani ya nani?
Ya Mungu.
Ndani ya Mungu. Soma, mtu wa Mungu.
Na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi, na mtu akitaka kuwadhuru,
Na vile vinara viwili ndiyo. Sasa pointi iko hapa, na mtu akitaka kuwazuru,
moto hutoka katika vinywa vyao
moto unatoka kwenye vinywa vyao.
na kuwala adui zao.
Naam.
Na mtu akitaka kuwadhuru,
Na mtu akitaka kuwazuru hao mashahidi wawili,
hivyo ndivyo impasavyo kuuawa hao wana wa amri ya kuzifunga mbingu.
hivyo ndivyo ipasavyo. Soma. Naam, hao hao wana amri, hao wana amri. Rudia hapo,
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu.
hao wana amri. Sikia kwa makini. Hao mashahidi wana nini?
Wana amri, wana amri.
Wana nini? Wana amri. Sasa msikie kwa makini mahali pale. Unapokuwa mtumishi wa Mungu una amri, una mamlaka ya kufanya nini?
Kufunga mbingu, sema mtu wa Mungu.
Ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Wana uwezo wa kufunga mvua isinyeshe katika siku za nini?
Za unabii wao.
Ndio maana unasikia mtumishi wa Mungu ameongea mahali hapa, tulikuwa tukijenga kanisa, sawa? Mchungaji akafunga nini?
Mvua.
Akafunga mvua siku za unabii wake. Siku za nini? Za tukio lake. Kwamba hakutakuwa na mvua mpaka kanisa lifanye nini?
Likamilike.
Likamilike. Wana uwezo wa kufunga nini? Soma mtu wa Mungu mbele kidogo.
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu.
Hiyo ndio point yangu nataka pia hii hapo, hiyo nyingine. Hao mashahidi wa Mungu wana amri, wana uwezo wa kugeuza maji kuwa nini?
Kuwa damu.
Au damu kuwa nini?
Maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo ni nguvu walionayo. Wana mamlaka ya kugeuza jambo lolote kuwa baya, jambo lolote kuwa la baraka. Ni wana amri. Mtumishi wa Mungu ana amri.
Amen.
Hapo ulipo una amri. Una mamlaka.
Amen.
Una amri. Una mamlaka hapo ulipo. Je, una mamlaka ya kugeuza mambo yakawa mazuri yaliyoshindikana? Una mamlaka hayo? Sasa nafunga leo, watumishi wa Mungu wanalialia. Watumishi wengi wa Mungu wanaitwa lialia. Ni lialia maana hawana umande wa Roho namna gani?
Takatifu.
Mtakatifu. Ni watu tu ambao wapo tu hivyo, lakini hawana mamlaka yoyote. Kwa hiyo watumishi wengi leo wamekuwa ni nini? Lialia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa tuende kwa pamoja hapo. Tuende pole pole. Sasa rudi hapa. Rudi sasa ile kitabu cha Zekaria. Zekaria ile sura ya 4. Kuna hapa kuna kinara cha nini? Kuna kinara, angalia kwa makini hapa hivi. Hapa kuna kinara cha taa. Angalia, hiki kinara cha nini? Cha taa. Ni cha dhahabu tupu. Ina maana yake, sio pambo hiyo. Dhahabu pia ina maana yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhahabu inawakilisha ukuu wa Mungu. Dhahabu, ukuu wa nini?
Wa Mungu.
Ukuu wa Mungu. Uzuri wa Mungu, ukuu wa Mungu. Kinara cha taa ziko taa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ngapi?
Saba.
7. Hiyo 7 inawakilisha ukamilifu wa Mungu. Maanake muda wote Mungu yupo. Mungu ni mkamilifu. Lakini pia kuna, so hiki ni kinara, juu yake kuna nini?
Moto.
Kuna nini huku juu yake?
Moto.
Kuna moto unawaka, moto unawaka. Hii ni nuru inawaka. Hiyo pia inawakilisha ya kwamba watumishi wa Mungu ni nini? Ni nuru. Yesu alisema ninyi ni nuru ya wapi?
Ulimwengu.
Nuru yenu naifanyeje? Na iangaze. Mbona sasa unasinzia? Kama nuru yako inaangaza. Mbona watumishi wa Mungu leo wanasinzia? Hawaangazi. Je, unaangaza hapo ulipo? Kwenye mtaa wako unaangaza? Maisha yako yanaangaza?
Amen.
Sasa maana yake kama uangazi, kuna vitu vimemisi kwenye maisha yako, kwenye Ukristo wako, kuna vitu vimepotea kwenye utumishi wako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu haung'ai, hauwaki, sasa unahitaji mafuta ya mzeituni. Hii ni mirija, hii ni mirija. Angalia kwa makini. Hapa juu ni bakuli, hili ni bakuli. Hii inaitwa ni bakuli hii. Maana yake mizeituni hii inazalisha mafuta, yanaingia kwenye nini? Kwenye kiriba. Yanapanda, yananyonywa kwa mrija, yanadumbukia mpaka ndani ya nini?
Bakuli.
Ndani ya bakuli, kwenye bakuli hapa. Hii ni bakuli inaitwa hivi. Yanapodumbukia ndani ya bakuli, yanashuka kwenye nini? Kwenye vile vinini sasa?
Vinara.
Kwenye vile kwenye vinara viko saba. Ndio vinafanya huu moto uwake. Maana yake inawakilisha hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Huwezi ukawaka. Watu wengi taa zao zimezimika, hawawaki. Sasa soma sasa Zekaria hiyo. Tule pamoja mahali pale. Na kama haziwaki, basi kuna haja kuziwasha leo. Ziwake, ziangaze. Soma Zekaria 4 fungu la kwanza kuendelea.
Zekaria 4 fungu la kwanza, neno la Mungu nasema, na yule malaika aliyesema nami
Naam. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha.
akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake.
Ndiyo.
Akaniuliza, unaona nini?
Akaniuliza, unaona nini?
Nikasema, nimeona, na tazama, kinara cha taa
Nikasema, nimeona, natazama kinara cha nini? Ndio hiki hapa. Akaona kinara cha taa, ndio hiki hapa, cha dhahabu.
cha dhahabu tupu,
Kwa kila tukio ina maana yake, ni cha dhahabu tupu.
Nacho kina bakuli juu yake,
Kuna bakuli juu ya wapi? Juu yake kuna bakuli.
na taa zake saba.
Na taa zake ngapi?
Tarudia, na taa zake saba juu yake.
Juu yake taa saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ngapi? Saba juu yake.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta,
Halafu kuna mirija mingapi? Saba ya kuleta nini? Mafuta kwenye nini?
mafuta
Kwenye vinara hivi.
kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake,
Soma. Ndiyo. Na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa wapi?
mmoja upande wa kuume wa lile bakuli wa kuume, na mmoja upande wa kushoto.
Wa kuume, mwingine kushoto.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ee Bwana wangu, sasa mavitu haya ni manini?
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu,
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia,
hujui vitu hivi ni nini?
hujui vitu hivi ni nini?
Nikasema, la, Bwana wangu.
Nikasema, la, Bwana wangu.
Akajibu akaniambia akisema,
Akajibu akaniambia akasema, yeye alikuwa hajui, anaona kama tu ni picha tu hivi.
hili ndilo neno la Bwana
Hili ndilo neno la Bwana kwa nani sasa?
kwa Zerubabeli,
Nimekwambia mwingine ni Yoshua, mwingine ni nani?
Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu,
Zerubabeli. Kusema si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Mungu, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Endelea kusoma, mtu wa Mungu.
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Nanyi wewe e mlima mkubwa.
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Sasa kisha kidogo mahali pale, tusome kidogo pale. Utakuwa makini hapa hivi. Ulisikia mahali pale ile mwanzoni, ile sura ya 3, sawa? Alionyeshwa Yoshua na alikuwa amesimama mbele ya nani? Ya malaika, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pia mbele yake kulikuwa na nini tena? Shetani. Yoshua anakabiliwa na nani? Na shetani. Shetani anahitaji kumkwamisha nani? Yoshua asifanye kazi ya utumishi wake, asifikie malengo ya utumishi kama kuhani. Lakini pia Zerubabeli pia anakabiliwa na hatari ile ile. Yeye ametumia neno mlima. Mlima ni shetani yule yule, ni kikwazo, ni matatizo, ni jambo ambalo linakwaza, liko mbele yako, linazuia. Huyu Zerubabeli ndio huo huo unabii ambao askofu aliendelea nao. Unabii ni unabii mrefu, unabii mpana. Zerubabeli pia alifanya kazi ya kujenga hekalu. Kujenga nini? Ndio maana umesikia askofu amegusia mahali hapa kidogo. Ujenzi wa hekalu ulipokuwa unakwenda, ilipotolewa amri ya ngapi? Ya kwanza, ilikabiliwa na nini? Vipingamizi, maana mlima, kikwazo kwa Zerubabeli. Kikwazo. Soma mtu wa Mungu. Na wewe u nini mlima mbele ya nani?
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Na wewe u nini? Sio mlima mdogo. Na wewe u nani mlima mkubwa?
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare,
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Naam, vya neema, neema akalie.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Kwa makini, tutaweza mambo yote kwa njia ya nini tu? Neema. Kwa njia ya neema, kustahilishwa na Roho Mtakatifu, kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali tunastahilishwa na namna gani? Roho Mtakatifu. Zerubabeli alipopewa majukumu ya kujenga hekalu, anakabiliwa na mlima mkubwa mbele yake, unamzuia mlima mkubwa ili ya kwamba asifanye malengo, asifanye kazi. Unaweza kufikiria kwenye maisha yako ni malengo gani ambayo umejiwekea? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini? Je, hauoni mlima mbele yako? Hauoni mlima mbele yako?
Upo.
Unauondoaje huo mlima? Si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Unahitaji kumjua Roho Mtakatifu anafanyaje kazi kwenye maisha ya mtu. Si kwa uwezo. Zerubabeli anakabiliwa na nini? Na mlima mkubwa. Lakini anaambiwa na wewe, huo mlima mkubwa ni nani mbele ya Zerubabeli? Utakuwa tambarare. Soma mtu wa Mungu.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii,
Naam. Mikono ya Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii hekalu,
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Na unajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli.
Kwa kuwa watafurahi. Naam, wataona utimanzi, maana yake wataona ukamilifu, hitimisho. Imeanza kazi kwa mikono ya Zerubabeli, imeanza na mambo namna gani? Mambo madogo. Lakini watu huwa wanadharau mambo madogo. Unapoanza kazi, unapoanza biashara, jambo lolote unapolianza, unaanza na mikono namna gani? Midogo, hafifu. Unapoona watu walipokuwa wakijenga hekalu, unaweza kusema sasa nyumba gani inayojengwa hii? Hata mbweha tu, ukuta wanaojenga huu ukuta huu, hata mbweha tu akipata hapo unafanya nini? Unavunjika. Wanadharau mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lipi ambalo umelianza kama dogo leo linaanza kuwa ni kubwa? Sasa niwaambie jambo fulani ambalo nyinyi waga hamjui, watu wa Mungu. Kazi yoyote ambayo unaoifanya, iwe ni duka, iwe ni nini? Mimi nimeshuhudia watu, shuhudia mtu ameanza kuuza karanga, kijana mmoja anauza karanga, namfahamu sana. Ameanza kuuza karanga hapo juu mlimani pale juu kidogo hivi, inaitwa nani, Michael. Karanga kabisa yani. Tena anachukua, yani ni kijana anachukua karanga na stuli anapanga barabarani hivi, huyo kijana anaendelea hapo, anaendelea hapo, anaendelea mambo madogo madogo hivi. Baadaye yule Michael akaweka kakibanda. Lakini watu walikuwa wakimcheka alipokuwa akiuza karanga kwenye nini? Kijana unauza karanga kwenye stuli. Wanamcheka yule Michael. Baadaye yule Michael akajenga kanini? Kakibanda.
Kichanja.
Kichanja. Kwa karanga anaweka hapo vipipi, vibiskuti, vitu vidogo vidogo, mambo madogo madogo. Ukifanya mambo madogo madogo halafu na nguvu ya Roho Mtakatifu, hayo mambo madogo madogo yatakuwa makubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ila ukifanya mambo makubwa makubwa, huna nguvu ya Yesu, yanaporomoka chini. Huyo kijana kabisa namshuhudia, Michael Filipo. Ni kijana wote, tuko vijana ndani ya kanisa, tunasali wote pamoja, dika moja wote. Hatimaye kichanja kile, baadaye akawa anaenda dukani, kwenye maduka pale, kwenye makontena pale, duka fulani mojawapo. Ndipo hilo duka lilikuwa linauza kwa bei ya jumla. Akawa mwaminifu. Unapofanya biashara, kweli mwaminifu kwa jina la Yesu. Uaminifu ni mtaji.
Amen.
Unapokuwa unafanya biashara, kuwa mwaminifu. Yule Michael akawa anakwenda kwa ile duka la jumla la Maduhu. Nafahamu kila kitu. Anafika anunua nini? Anunua bidhaa mahali pale. Sukari na nini hivyo. Baadaye kile kichanja kikafanya kukua, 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 kukua kabisa baadaye kichanja. Baadaye yule Maduhu akahitaji kuhama Igoma ahamie Libeti. Akamwambia Michael, hiki chumba nataka nikukabidhi. Wewe uhamie wapi? Uhamie hapa. Kwa kuwa nimekuona wewe ni mwaminifu, nitakukopesha vitu vingi hapa.
Nikuachie nini? Usimamie duka hili. Ile ni la kwako, sio la kwangu. Wewe tu utakuwa kama nimekuuzia vitu hivi, utakuwa unalipa. Akaachiwa nini pale? Akaachiwa kile chumba kile. Kwa kweli bwana alikuwa duka kubwa, akampatia nini? Bidhaa. Ameanza kufanya nini pale? Biashara pale. Biashara pale. Michael alipanuka sana. Alipanuka sana. Lakini Michael ameanza kwa mambo namna gani?
Madogo.
Madogo madogo. Nani anayedharau mambo madogo madogo? Unapohitaji kuwa mtu mkubwa, anza na mambo madogo madogo. Zerubabeli anaanza kuweka msingi, wanamcheka. Lakini kazi anayoenda kuijenga ni ukuta mkubwa wa mji. Unaweza kuanza na malengo madogo, lakini anza na malengo madogo kwa nguvu ya nani? Kwa nguvu ya Mungu. Hebu rudi kidogo Yeremia 51 fungu la 25. Milima inayokwamisha, milima inayokwamisha.
Yeremia 51 fungu la 5, neno la Mungu inasema.
Fungu la 21.
Yeremia 51
Yeremia 51 fungu la 25. Soma hadi pale.
neno la Mungu inasema, tazama mimi ni juu yako,
Naam, soma. Tazama, mimi ni juu yako, ee mlima uharibuo, asema Bwana,
e mlima uharibuo, asema Bwana, wewe uharibuye dunia nzima,
wewe uharibuye dunia nzima,
nami nitaunyoosha mkono wangu juu yako
nami nitaunyosha mkono wangu juu yako.
na kukufingirisha chini toka majabalini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa.
Ndiyo. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa makini hapa. Kuna milima inayoharibu. Milima maana yake ni nini? Ni matatizo. Kuna milima kwenye ndoa za watu yanaharibu. Milima kwenye biashara za watu. Milima kwenye kazi za watu. Milima kwenye malengo ya watu. Umeweka malengo, unaona mlima mbele. Mtegemee nani?
Mungu.
Mtegemee nani?
Mungu.
Si kwa uwezo wako, weka pembeni nguvu zako. Weka pembeni uwezo wako. Weka pembeni uwezo wako. Weka pembeni nguvu zako. Tegemea nguvu ya nani sasa? Si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mahali pale, rudia hiyo fungu hilo.
Tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibuo.
Tazama, mimi ni juu yako. Ile milima inayoharibu, Mungu anasema mimi ni juu yako, e mlima uharibuo.
Sasa wewe uiharibuye dunia nzima,
Iko milima inaharibu dunia nzima.
nami nitaunyoosha mkono wangu juu yako na kukufingirisha chini toka majabalini,
Ndiyo. Ndiyo. Chini toka wapi? Madhabahuni, majabalini.
nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa.
Nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Ndiyo sasa asubuhi ya leo tunamuomba Mungu, tunamsihi Mungu, ukifungua moyo wako ukakubali Roho wa Mungu aingie ndani yako, ile milima iliyo mbele yako, milima inayokwamisha malengo yako, milima inayoharibu malengo yako, milima iharibuyo matatizo ambayo yanaharibu malengo yako. Hebu kujiangalia tu, kujiangalia, hebu kujiangalia, kujiangalia hapo ulipo. Wewe ni waibu, ndio wewe. Huyo ndio wewe.
Hamna.
Huyo ndiye wewe. Hebu sema mimi ndio, mimi ndio mwenyewe. Huyo ndio wewe.
Hapana, sio mimi.
Ndio wewe huyo ulivyo hivyo.
Sio mimi.
Na kama sio wewe, yani wewe ulikusudia wewe wa hivyo. Unajua, nataka niwaambie asubuhi ya leo watu wa Mungu, watu wengi tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Huo ni kweli. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tunaishi tu kwa neema. Tunakula tu ili tuishi, lakini sio maisha ya kwetu haya tulionayo. Maisha unayoishi sio ya kwako. Kuna mlima uharibuo. Uko mlima umeharibu mambo yako. Huenda wewe ule mlima umeharibu na bado tena ukakuharibu na wewe mwenyewe. Unajua mlima unaweza kuharibu mambo yako na tena ukakuharibu na nani tena?
Unajua, kwa mfano wachawi wa tabia moja, wachawi wana uwezo wa kuharibu mipango yako, sawa, halafu pia wakafunga na ufahamu wako, yaani wakaharibu mipango yako na bado pia wakaharibu na wewe akili zako, ili uridhiki kwamba mimi niko sawa tu kabisa. Hujawahi kuona watu makanisani, yaani ukimwangalia mtu yuko kanisani ni mtumishi wa Mungu, alafu na kuhurumia. Ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Alafu na kuhurumia. Ukiangalia hata kiatu alichovaa kingine kimeenda hivi, kingine kimeenda hivi. Ni mtu wa nani? Yaani yeye maana yake ni kwamba huyo mtu alipoingia kanisani akajua mimi tayari nimemwamini, nimeokoka, nampenda Yesu, akalizika hivyo hivyo. Hajui ya kwamba yuko shetani anasimama mbele ya nani? Mbele ya Yoshua. Iko milima inasimama mbele ya nani? Zerubabeli. Sasa unabaki na nini sasa? Tunaita kiburi cha uzima. Hilo kipimo kwa kweli maisha unayoishi wewe sio hayo ya kwako. Unajua kuna mtu fulani ulikuwa unamfahamu, baadaye huyo mtu ukakutana naye kwa muda fulani hivi, anakuwa mtu mwingine. Fulani ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo sasa amerudishiwa nini? Amerudishiwa nini? Maisha yake. Na wewe jamani ndio wewe. Au unamwangalia kuanzia chini mpaka juu, unampima, unamwangalia, amebadilika. Watu wengi ni wazee. Vijana wengi ni wazee. Ukimwangalia hivi ni kijana, ni mzee. Watu wengi ni vijana. Lakini ukiangalia ni nani? Ni wazee. Hata kuna watu wengi unaona kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali hapa duniani, Tanzania hapa. Ukipewa picha yake ya mwanzoni, jamani huyu ndio fulani. Ukimuona alipokuwa kijana alikuwa mzee. Kabisa. Angalieni, tufuatilie watu mbalimbali kwamba huyu ndiye fulani. Ukimwangalia maisha yake ya zamani kabla hajajipata, ukimwangalia huyu ndiye fulani, jamani, ukimwangalia maana alikuwa ni mzee. Sasa leo miaka imeenda, ukimwangalia ni kijana. Maana yake nini? Alikuwa anaishi maisha ambayo sio ya nani? Sio ya kwake. Milima imeharibu. Tutaendelea kujifunza na mwisho wa yote tunakwenda kuvunja vunja milima iharibuyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio nakwambia siku zote, hatuwezi kuwa watumishi wa Mungu eti wakuwa tunaongea ongea tu. Tunahitaji kuwa watumishi wa Mungu ambao maisha yetu yanatafasiri. Mtu akiniona aseme kweli huyu nani kweli? Mtumishi wa Mungu kweli huyu.
Amen.
Na hata mtu anapomhubiri unamwambia muamini Yesu, anabadilisha maisha ya namna gani? Maisha yako. Ngoja niwaambie asubuhi ya leo. Mimi simuhitaji Yesu tu ambaye anabadilisha maisha ya kiroho, ya kimwili inabaki yale yale. Sitaki Yesu wa hivyo mimi.
Amen.
Mtanisamehe sana.
Amen.
Mimi mtanisamehe. Mimi simuhitaji Yesu anayebadilisha tu maisha ya nini?
Lakini.
Ya kiroho tu, halafu ya kimwili yabaki yale yale ya omba omba. Simtaki huyo Yesu.
Amen.
Nahitaji Yesu anayebadilisha maisha aina ngapi?
Mbili.
Kimwili na kiroho.
Amen.
Ili watu wakiniona sema kweli mtumishi wa Mungu.
Amen.
Siku moja Paulo alikuwa anahubiri sehemu fulani. Anamhubiri mtu mmoja, mtu mkubwa anamhubiri Paulo, anamhubiri anamwambia muamini Yesu. Unaona? Muamini nani? Muamini Yesu. Yesu anaweza, Yesu ana uwezo, muamini, mtegemee Yesu. Muda huo Paulo amefungwa nini? Mnyororo. Jamani nikamwambia, kwa hiyo ni muamini Yesu niwe kama wewe? Sema hapana, kasoro nini? Minyororo hii.
Yaani akasema ndio, isipokuwa
Ndio. Minyororo hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema namna gani? Ndio, isipokuwa nini?
Ndio. Minyororo.
Minyororo hii. Sasa hatuhitaji kuwa watumishi wenye sababu mama. Ndio, isipokuwa hii. Sema yaani akikuangalia tu mara moja, Ah, kweli unamtumikia Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu eh. Ah, basi nitamfuata huyo Mungu wako.
Amen.
Nyie mtaki Yesu wa hivi? Ni mimi tu nataka Yesu wa hivi?
Na mimi.
Ni mimi tu?
Na mimi.
Hebu wangapi ambao wanahitaji Yesu anayebadilisha maisha ya kiroho na ya kimwili? Wangapi?
Amen.
Mungu akupatie kwa jina la Yesu. Kwa haja ya moyo wako Mungu akuone. Nyanyua mkono wako juu. Mungu akuone na akutendee hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Akubariki kwa jina la Yesu. Abadilishe maisha yako kimwili na kiroho.
Amen.
Mungu asikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yote hayo tunayaweza si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa Roho nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wengi sasa kinara hiki cha dhahabu kinawakilisha nani? Ukuu wa nani? Ukuu wa Mungu. Lakini pia upande wa pili kinara hiki kinawakilisha watu wa Mungu. Nimekwambia yale ya Mungu, Mungu sasa anawapatia wa nani? Watoto wake. Sasa wewe ukiangalia maisha yao ni kinara. Wewe niwaambie, tungeweka kinara kingine cha pili, ni maana basi ngoja nichore tu hivi. Lakini tulihitaji kuchora kinara kingine cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili, lakini hakina nini?
Hakina taa.
Hakina nini? Hakina taa. Hakina taa. Sasa kuna Wakristo wengi sasa ni kinara, ila hawana nini?
Taa.
Hawana taa. Na kuna wengine taa zao zilikuwa zinawaka, baadaye zikafanya nini? Kwa hiyo safari hii tunahitaji kama taa ilikuwa inawaka kazima, tunakwenda kuiwasha, sio kwa uwezo wetu, kwa uwezo wa nini? Mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nakumbuka kuna watu fulani wanawali wangapi?
Watatu.
10.
10, sawa? Watano wapumbavu, watano wenye nini?
Werevu.
Welevu. Wale welevu wakachukua mafuta na nini tena?
Na viatu.
Walichukua taa na mafuta na mafuta ya akiba. Vitu vingapi? Waliweka mafuta ndani ya taa na ya akiba wakawa nayo. Wale wengine wapumbavu waliweka kwenye nini tu? Kwenye taa tu. Wakaanza kumngoja nani sasa? Bwana harusi. Una akiba, unangoja. Una akiba, unangoja. Mafuta taa inafanya nini? Inawaka. Ni mwendo, ni kuvumilia kwa kweli, ni kuvumilia. Unaweza ukaasi. Francis, nikwambie ukweli. Ni kuvumilia, ni kuvumilia. Wakati mwingine unaweza ukataa ukaiosha kabisa, ukaanza kabisa uinjilisti na utumishi na kila kitu na kumwabudu Mungu na kuja kanisani, baadaye unaona taa inawaka inawaka, mbona mambo yangu bado tu? Kama una akiba unaamua kuacha kusali. Maana kila ambacho ulikitegemea haukioni kwa wakati huo, unaamua kuacha kusali. Sasa Biblia inasema wale kwamba ni vita, ndio maana kuna huyu Yoshua mbele yake kuna nani? Kuna shetani, sawa? Huyu Zerubabeli mbele yake kwa nini tena? Kuna mlima, sawa? Huyu ni shetani. Biblia inasema ya kwamba ulipoenda, muda ulipoenda usiku wa manane, wote wangapi?
Wawili.
Wawili wapumbavu na wenye busara wakafanya nini?
Wakasinzia.
Wakasinzia. Wenye busara na wapumbavu wakasinzia. Hii ina maana gani? Hata wachungaji huwa tunasinzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwenye kusinzia, Zerubabeli anakabiliwa na nini? Na hatari.
Hatari.
Haina maana kama Yesu ni mchungaji, hata wachungaji. Ndiyo maana Biblia inasema mtuombee. Waombeeni wanaowaongoza. Wangapi huwa wananiombea? Hebu kabisa kwa uwazi kabisa. Mungu awabariki sana. Ombeeni watumishi wa Mungu. Tuombeeni. Muombeeni Askofu na Thomas. Muombeeni Askofu Thomas. Muombeeni mzee wa kanisa. Ana kazi kubwa. Yeye anawaombea na nyie muombeeni. Mnapotaka kulala, mnapofanya maombi ya asubuhi, maombi ya usiku, waombeeni watumishi wa Mungu. Na wao wanalala. Ndiyo maana Biblia inasema wote watano wakafanya nini?
Wakasinzia.
Wakasinzia. Wote wangapi?
Wakasinzia. Ulipoenda muda wote wakasinzia, wenye busara na wanani, ila usingizi unatofautiana.
Wapumbavu.
Sasa fungua kitabu Wimbo Ulio Bora sura ya 5. Fungua mahali pale. Fungua mahali pale Wimbo Ulio Bora
Ndio.
sura ya 5.
Ndio.
Anzia tu fungu la kwanza mahali pale, soma.
Neno la Mungu inasema, naingia bustanini mwangu,
Naam. Naingia bustanini mwangu, umbu langu, bibi harusi wangu.
umbu langu, bibi harusi, na chuma manemane yangu na rihani, nala sega la asali na asali yangu, nanywa divai yangu na maziwa.
Naam, soma tu. Na rihani. Ndiyo. Ndiyo.
Kaleni rafiki zangu, kanyweni, na nyweni sana wapendwa wangu.
Kaleni rafiki zangu, kanyweni. Naam. Nyweni sana wapendwa wangu.
Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu u macho.
Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu uko macho.
Sikiliza, mpendwa wangu anabisha, nifungulie umbu langu.
Sikiliza mpendwa wangu anabisha, mfungulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Habari hapa hivi. Nilikuwa nimelala, lakini moyo wangu uko namna gani?
Upo macho.
Uko macho. Usingizi unatofautiana. Unaweza ukakuta mtu amelala, kumbe yuko namna gani?
Upo macho.
Yuko macho. Na mwingine amelala ni fofofo. Anapota siku hii, kumbe mvua imenyesha. Jamani. Hata hakujua. Hata hakujua. Mtu alikuwa amelala, anasema hii, ulikuja saa ngapi mume wangu? Ulikuja saa ngapi? Yaani mwanamume ameingia ndani, akafungua mlango, funguo alikuwa nazo, akaingia mezani, akala nini?
Chakula.
Akala chakula,
Akaoga.
akaenda kaoga, akaenda kalala wapi?
Kaja akapanda kitandani.
Kitandani. Mtu amefanya nini?
Amelala.
Mtu amelala. Sema, saa 8 za usiku, mume wangu, saa ngapi ulikuja? Usingizi huo unaitwa fofofo. Ni mbaya sana. Ziko aina fulani za usingizi zinatofautiana. Mtu mwingine unaweza ukamuona amekaa na kuangalia, kumbe amefanya nini?
Amelala.
Amesinzia. Na nimemshuhudia kwa macho yangu hivi. Bwana mmoja akawa amelala. Tena sasa ni mwalimu wangu. Alikuwa amelala. Ni mwalimu wangu wa dini. Alikuwa amelala nyumbani kwake tena mchana. Akalala hapo nje akalala. Baadaye akaja kuamshwa na watu. Alipoamka, akaamka, sawa. Alipoamka hapo nyumbani kulikuwa na mti fulani wa mwembe. Alipoamka akaamka akaenda akaanza kupanda juu ya nini?
Ya mtu wa Mungu.
Juu ya mti wa mwembe. Maana yake hajui kinachoendelea. Akadondoka wapi? Akadondoka chini. Pa! Ndio akafanisa, ndio akaamka sasa. Sema Hiyo ndiyo maana ya kwamba hizi taa zina maana yake. Hizi taa zinaweza zikawaka baadaye zikazimika. Unaweza kuwa unawaka wako, ukiangalia tu watu nyinyi mnafahamu. Mnafahamu. Ukiangalia mtu huyu kabisa alikuwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, alikuwa anawaka kipindi kile. Leo taa imefanya nini?
Imezima.
Taa imezima. Hakuwa na mafuta ya nini? Ya akiba. Tunahitaji kuwa watumishi wa Mungu ambao nyota zetu, taa zetu zinawaka daima kwa jina la Yesu.
Amen.
Ziwake daima kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii ni wiki sasa. Hizi ni wiki, ni mwezi wa kwenda kuosha taa ya kila mmoja wetu ambayo ilikuwa imezima. Tunakwenda kuosha kwa uwezo wa Roho nani?
Takatifu.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Nani anadhani kama mambo yake yamezima? Nani anadhani mambo yake yamezima?
Nani anadhani ya kwamba malengo aliyoweka toka mwezi wa ngapi? Wa kwanza, anaona hayaendi vizuri, anaona kama yanazima, anaona kama malengo hayatimii kwenda hapo Disemba mwezi wa 12. Nani kama yuko hapa, naomba simama. Simama. Simama kama uko hapa. Hata wale ambao hamkuwepo, unajua malengo yako unayo uliweka hata nyumbani huko. Simama kwa jina la Yesu. Unajua malengo yangu, naona kama hayaendi vizuri, naona sasa Disemba inakaribia, siona kuelekea, mipango yangu haiendi vizuri. Tunahitaji kuwasha nini? Kuwasha taa. Kuwasha taa. Kuwasha taa si kwa uwezo wetu, si kwa uwezo wetu. Tunahitaji neema ya Mungu, mafuta ya mzeituni ambayo yanawakilisha Roho Mtakatifu aingie ndani ya mioyo yenu, aingie ndani ya mioyo yenu, awashe taa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja unajua ni jambo lipi ambalo unalipitia kwenye maisha yako. Wengine ni magonjwa, wanayapitia magonjwa. Magonjwa yamewalemea. Hata umeenda hospitalini unaambiwa basi hakuna namna. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia nimeenda hospitalini, nimetembea sana. Madaktari bingwa nimewaona, wakaniambia hili jicho lako ndio sasa kwa heri, hutaona hata nani akutibu. Kauli ya nani? Daktari bingwa akaniambia yani wewe sahau, hatuhitaji kutia moyo, sahau ndio mwisho. Sema hata nilikuwa nikiwasha taa, nikiweka tochi, nikiwasha naweka hapa, nimefumba jicho lingine hivi, nikiwasha hata huo mwanga siuoni. Wakaniambia hata iweje. Pale ambapo daktari amesema imeshindikana, nikarudi nyumbani bila matumaini, nikaacha na dawa. Nimemtegemea Mungu tu, sasa hivi naona kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo ni nuru kubwa inakuja.
Amen.
Hiyo ni nuru kubwa. Maana usidharau mambo madogo madogo. Usidharau mambo madogo madogo. Hata yule kipofu ambaye aliondolewa upofu wake, Yesu akamwambia, unaona nini? Hakuona watu moja kwa moja. Alisema, naona watu kama nini? Kama miti inakwenda. Hiyo yatosha. Hiyo yatosha. Maadamu naona watu kama nini? Kama miti, hiyo inatosha. Baadaye utawaona kabisa namna gani? Wazi wazi.
Amen.
Malengo yako ambayo uliyaweka, unaona yanazima, hayaendi vizuri. Inua moyo wako sasa. Inua moyo wako sasa. Sasa inua sasa imani yako ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako. Inua imani hiyo, mwambie Yesu kimoyomoyo. Omba kimoyomoyo sasa kuruhusu. Omba kimoyomoyo sasa. Ongea na Yesu kimoyomoyo. Mwambie Mungu wewe unafahamu. Ongea na Yesu kimoyomoyo. Mwambie, mwambie kwa imani. Mungu wewe unajua. Naomba sasa uniwashie huu moto kwa Roho wako Mtakatifu, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu. Ongea naye kwa imani. Mwambie kwa imani. Mungu aonaye sirini. Mwambie kwa imani. Mwambie kwa imani. Mungu najua ni nini niliweka. Nini niliweka? Niliweka malengo yapi? Hayaendi vizuri. Mwambie sasa auwashe kwa Roho wako Mtakatifu. Auwashe mambo hayo yote. Mwambie kwa imani. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, naomba
Usinipite.
Bwana,
Bwana,
Bwana, naomba
unisikie.
Ee Bwana Yesu,
Unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
Unapopiga magoti, endelea kuongea na Mungu wako, ukimwambia hitaji lako, ukimwambia shida yako. Na siku ya leo asikie kilio chako, asikie ombi lako, na kutendee sawasawa na upendo wake. Baba Mtakatifu, kwa neema yako, kwa uwezo wako, kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka yako, angalia wana na binti zako asubuhi ya leo. Kila mmoja yuko mahali hapa amepiga magoti, tumaini lao limebaki kwako tu. Hawana nguvu, hawana uwezo, hawana nguvu, hawana uwezo, hawana nguvu watu wako, hawana uwezo watu wako. Sasa wanahitaji tu wawe uwezesho wa pekee wa Roho Mtakatifu. Wapulizie nguvu hiyo kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Fufua matumaini yao kwa jina la Yesu. Washa mianga ya mafanikio yao yaliyokufa, yanayosinzia, yaliyozimika kwa jina la Yesu asubuhi ya leo uyawashe. Kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa, mwashie taa yake, mwashie nuru yake kwa jina la Yesu. Waangazie watu wako, wajivunie kuwa na wewe, Mungu ambaye unasikia maombi, Mungu ambaye unajibu kwa uhakika kwa jina la Yesu.
Amen.
Na watu wako hawa wakushuhudie kwamba nilipohudhuria ile ibada, nuru yangu, moto wangu uliokuwa umezimika uliwashwa kwa mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu, na sasa nimekuwa mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokeeni nguvu hizo kwa jina la Yesu asubuhi ya leo.
Amen.
Pokeeni mamlaka hayo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu afufue matumaini ndani yenu. Mungu afufue nuru, awashe nuru, awashe nuru kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awabariki. Amina.
Amen.